Ndugu zanguni katika imani, pateni mafunzo kuhusiana na huyu ambaye mwanamke mwenye tabia nzuri kuolewa na mwanamume mwenye tabia mbaya. Ilikuwa aje ndugu zanguni katika imani? Kuna jamaa mtaani alikuwa anajulikana na sifa ya tabia mbaya, tabia mbaya kabisa, na kuna msichana ambaye alikuwa akijulikana na tabia nzuri. Sasa bahati mbaya, huyu mwanaume mwenye tabia mbaya akaja kuoa huyu mwanamke mwenye tabia nzuri. Huyu mwanamke alikuwa mcha Mungu, anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini huyu mwanaume alikuwa na tabia mbaya, alikuwa hafai kabisa. Lakini mwanamke maskini ya Mungu alikuwa ndio hivyo, akaolewa na ule mwanaume mwenye tabia mbaya, akawa ameolewa naye. Kuolewa naye, maskini ya Mungu, mwanamke kama kawaida akaanza kuona vituko vya ule mwanaume mwenye tabia mbaya. Huyu mwanaume mwenye tabia mbaya, yeye kawaida yake alikuwa akimtafutia choko choko na vitimbi huyu mwanamke. Alikuwa aje? Mwanaume alikuwa akienda, akitoka kwenda kutafuta riziki, akirudi nyumbani yuko na mzigo, mwanamke anaenda kumpokea. Alikuwa na adabu huyu mwanamke mashallah, lakini huyu mwanamke akienda kumpokea inakuwa ni shida kwake. Huyu mwanaume anamchukua, anampiga makofi, anamwambia kwa nini umekuja kunipokea? Kwa nini unakuja kunipokea wewe? Nani mwenye alikutuma unipokee wewe? Akawa anampiga mwanamke maskini ya Mungu, analia, anahuzunika. Hivyo siku nyingine tena mwanaume anakuja na mzigo, maskini ya Mungu. Mwanamke anasema de, nikienda kumpokea huyu mwanaume atanipiga, acha niache. Akawa ni mwenye kuacha, anangojea. Si amengojea, anamngojea mume wake alete. Mwanaume anamfuata tena penyewe ameikaa, anamwambia we, mimi ninakuja na mzigo, nimetoka kutafuta riziki na kutafutia wewe, alafu baadaye ninaleta mzigo hata unipokei, kwa nini hukunipokea? Anampiga. Akawa anampiga, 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 anampiga. Mwanamke maskini ya Mungu anaswali rakaa mbili na anamwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri wassalah inna Allaha ma'as sabirin. Allah anasema Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Akawa ni mwenye kusubiri, anaswali na anamwomba Mwenyezi Mungu amuoneshe yale ambayo anayomfanyia huyu. Mwenyezi Mungu amuoneshe huyu jamaa ambaye ni mume wake. Mwanamke anafanya subra, anakuwa chini ya taa ya mume wake japokuwa na tabia mbaya, lakini mwanaume akawa anampiga, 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 anampiga. Katika zama za hizo palikuwa ni ufalme. Alikuwa ni mfalme maskini ya Mungu. Mfalme alikuwa na binti yake. Alikuwa na binti. Huyo binti, sisi wote tunavyojua wasichana wanapokuwa wanajitandia wanakuwa wako na tule tu sindano, wanakuwa wanabandika hapa katika sehemu ya kujitandia. Maskini ya Mungu, yule msichana yuko katika kioo, yuko anajitandia, anajitengeneza vizuri mashallah. Bahati mbaya na wanawake wakiwa wakijitandia mara nyingi huwa wanatia sindano katika mdomo wao. Wengi nimeshawaona hata mimi mwenyewe. Akawa amechukua sindano ameweka mdomoni, yuko anajitandia. Bahati mbaya maskini kale kasindano kakawa kememponyoka, kakawa kemeingia mdomoni, kakawa kemekwama katika koromeo lake. Binti akaanza kupiga kelele, akaanza kulia, anaumia. Mfalme akasema, mi niko na uwezo, niko na kila kitu, kwa nini nisitafute dokta? Bwana, nitafuteni dokta. Dokta wametibu, imeshindikana. Mfalme akasema, basi nitafutieni dokta, japokuwa hata katika nje, katika mji, nitafutieni dokta ambaye atakayenitibia mtoto wangu. Akawa ametuma jeshi ili wamtibu mtoto wake. Sasa jeshi wakati linapokuwa linatembea, likafika kwa ule mwanamke ambaye mume wake alikuwa na tabia mbaya. Tizama Mwenyezi Mungu jinsi anavyomjibia dua mja wake. Wale majeshi wakawa wanabishabisha hodi, akawa wamefika kwa ule mwanamke ambaye alikuwa akiteswa na yule bwana yake ambaye ni mwenye tabia mbaya. Alipokuwa wamefika, wakawa wameulizia wale wajeshi, wakauliza, sisi tuko natafuta nini? Dokta mwenye kutibu mke wa mfalme, nani, mtoto wa mfalme. Akasema, nyinyi mnatafuta dokta, mnatafuta dokta, Wewe unaweza ukatuelekeza sehemu ambapo pako dokta ambaye anaweza akatutibia msichana wa mfalme? Yule mwanamke akajifikiria, ilhamu ikamjia, akasema, ndiyo, mimi ninajua.
Mimi ninajua ambaye anaweza kawatibu, mimi ninajua ambaye anaweza akamtibu huyo msichana. Akasema ni nani, tuelekeze. Na wenyewe wana shauku, wanataka mtoto wa mfalme apone. Maskini ya Mungu, yule mwanamke akasema mume wangu anajua kutibu, ni dokta mkubwa sana, anajua kutibu sana. Akasema anajua ndio, lakini kwa sharti, mume wangu hawezi kukubali kutibu mpaka mumchape, mpaka mumpige, ndo anajua kweli, ndo anaitika mimi ni dokta, mimi ni dokta. Kama mkumpiga hawezi kukubali. Akasema sawa, yuko wapi huyo mume wako? Akasema yuko hapo katika shamba fulani, yuko anafanya kazi hapo. Yuko sawa, yuko anafanya kazi sawa. Wakawa wamemfuata, kumfuata, wakawa wamemuona jamaa alikuwa analimalima, anatengenezea mimea yake vizuri, na huku akiliza milizo. Unajua wakulima wanapendaga milizo milizo. Subhanallah. Wale wajeshi wakafika pale, wakamsalimia kwa heshima na adabu. Vipi hali, salama, habari za siku nzuri, sisi tuko natafuta dokta ambaye atakayeweza kututibia nani, binti wa mfalme, mfalme ni hivi na hivi. Akawa wamemhadithia, akasema sawa sawa, kama mnatafuta dokta hakuna shida, dokta mtafute sehemu nyingine ambaye mimi si niko dokta. Wakasema wewe sio dokta. Mimi sio dokta. Wewe sio dokta eh. Wewe si bwana wa fulani? Ndio, mimi ni bwana yake, lakini wewe sio dokta eh, mimi sio dokta. Akawa amekataa kabisa. Wale wajeshi wakasema, wakakonyezana, wakasema unakumbuka maneno ya mke wake ambaye aliyosema? Alisema ya kuwa kama alisema ya kuwa kama huyu kama hakupigwa, kama haukumchapa, hawezi kukubali ya kuwa kama yeye ni dokta, hawezi kukubali. Yule nani, wale majeshi wakasema sawa, tuanze kumpiga. Wakamshika, unakataa, wewe sio dokta. Mimi sio dokta, wewe sio dokta, mimi sio dokta, kwani mimi mnielewi? Wakaanza wakampiga ile miraba, wakampiga vile vibakora. Wakati walipokuwa wanampiga vile vibakora, jamaa akaona fimbo zimezidi, viboko vimezidi, akawa amesema mimi ni dokta jamani, mniachie, mimi ni dokta. Wewe ni dokta? Yeye ndio. Akasema twende kwa mfalme. Wakawa wameenda huku jamaa akawa amefika mbele tena, akawa amesema jamani, lakini hata kama mnanipeleka mimi sio dokta. Ukasema unarudia tena hayo maneno. Wakampiga tena, wakampiga, akasema sasa mimi ni dokta, mimi ni dokta. Wewe ni dokta, twende. Wakamfikisha mpaka kwa mfalme, huku macho imekuwa red, imekuwa nani nyekundu, nani makamasi yanamtoka, maskini ya Mungu. Akawa amefikishwa mbele ya mfalme. Kufikishwa mbele ya mfalme, mfalme akawa amemsalimia jamaa, lakini nani, mfalme akasema jamani, mbona huyu dokta na huzuni, uso wake unaonesha kama una huzuni, kuna nini kwani? Yule jamaa akaanza kujitetea, akasema mfalme, wallahi nakuheshimu, nakuheshimu tena wewe nakuheshimu, mimi sio dokta, hao wamenishika tu, lakini mimi sio dokta, sijui kutibu. Wala akasema, wale majeshi wakasema mfalme, tuachie sisi hilo jambo tunalijua. Wakaanza wakampiga tena mbele ya mfalme. Wakati walipompiga mbele ya mfalme, yule jamaa akakubali ya kuwa mimi ni dokta, mimi ni dokta. Wakasema sawa, mumuingize katika chumba cha ule binti ambaye anayeumwa. Yule binti anaumia na maumivu makubwa, nyenye mnajua hata mfupa wa samaki ukukwame kwenye koromeo lako, jinsi unavyokuwa unachoma, unaumiza. Yule binti akawa analia analia, wakawa wamechukua, nyenye tunavyojua dokta akiwa anatibu huwa wanafanya nini? Wanabana mlango na anakuwa ndani. Subhanallah, yule ambaye ni mtu mwenye tabia mbaya, mwanaume mwenye tabia mbaya akawa ameingizwa mle, na msichana analia, yule jamaa naye akawa analia, anasema jamani, mimi wameniingiza humu, mimi sio dokta, kwa nini wananifanyia hivi? Yule binti ya maskini ya Mungu kusikia huyu jamaa anasema mimi sio dokta, alafu tena naye anaumia, akawa anakata tamaa na machungu na maumivu yanazidi, akawa analia analia, yule mwanaume naye analia. Wallahi, subhanallah, Mwenyezi Mungu akaleta nusra yake, akaleta rahma zake. Bahati nzuri kale kasindano kakawa kemetoka kwa ule mwanamke. Ule mwanamke kwa sababu alikuwa akihangaika akihangaika, bahati nzuri mwanamke akawa ametapika, akawa ametoa kale kasindano. Akakatoa, akaanza kufurahi, hey, kale kasindano kemetoka, kemetoka. Ndio aka yule mtu akasema kemetoka, kemetoka, kemetoka. Akawa anafurahi. Mfalme akawa anasikia binti anafurahi, binti anafurahi.
Akawa amemfungulia, wakasema au hakujali, akusema eti kama yeye ndo alimtibu wala nini. Yule dokta akamshika na ni mfalme akamshika yule mtu mwenye tabia mbaya, akasema ama kweli wewe ni dokta mkubwa, wala umeniwezesha kunitibia mtoto wangu, wengine wameshindwa. Sema zawadi ambazo unazozitaka nikusaidie, sema. Akasema hapana, chenye chochote utakachonipa mimi nitashukuru. Akawa amemkusanyia madhahabu, akawa amempa yule jamaa mwenye tabia mbaya, na kama nani ule mfalme akasema na jeshi hili litakuchunga mpaka nyumbani kwako, upeleke hizo dhahabu kwa amani, hizo mali zako zipeleke kwa amani na furaha. Akawa amezipeleka. Yule mwanaume akawa ameenda na furaha na furaha mpaka akafika kwake, akawa amemfuata bibi yake, akawa amemkumbatia, amemuhagi, na huku na furaha nyingi, kwa furaha nyingi mpaka akawa analia. Ha! Yule mwanamke akawa anaona maajabu, mbona unalia na huku unafurahi? Akamwambia yule mwanaume mwenye tabia mbaya, akasema wallahi mke wangu, kumbe ulikuwa ukiteseka ukiumia gesi nilivyokuwa nikikupiga, mbona ulikuwa usemi? Sema nilikuwa naumia, lakini nilikuwa nakuambia, lakini ulikuwa unisikii. Akasema wallahi, kumbe kuanzia leo mimi siwezi tena kukupiga, siwezi tena kukuadhibu. Wallahi, kumbe ni tabia ambayo nilikuwa nakufanyia, ulikuwa ukiumia bibi yangu. Wallahi nakupenda, wallahi yale ambayo umenifanyia kweli ni funzo kabisa, sinitorudiaga tena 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 kukupiga wewe. Binti kupitia subra yake, kupitia swala zake, Mwenyezi Mungu akawa amepitisha nusra kupitia hivyo. Mwanamke mwenye tabia mbaya kuolewa na mwanaume mwenye tabia nzuri. Kama gisi mke wa Firauna alikuwa na tabia nzuri na Firauna alikuwa na tabia mbaya, msioni maajabu. Kwa hiyo nanyi wanawake ambao mko katika ndoa, mkiona mume wako ana tabia mbaya na tabia mbaya, fanya subra, na huku ukipata shida tawadha wallahi, na uswali rakaa mbili, wallahi umwombe Mwenyezi Mungu ambadilishe. Ndugu zangu ni katika imani, naishia hapo. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.